Bila shaka unachokishuhudia kwa upande huu wa nyuma ni kile ambacho kinaendelea. Ni siku ya vyombo vya habari ama Media Day ndani ya klabu ya Coastal Union Mangush Wagosi wa Kaya. Utaratibu mzuri kabisa ambao uliwekwa hapo awali na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Na sisi leo tumepata nafasi ya kuja hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wachezaji, lakini pia benchi la ufundi la Coastal Union ambao wao waliuchagua uwanja huu kuwa uwanja wao wa nyumbani kwenye mechi zao zote za ligi kwa msimu 2024 2025. Naitwa Sofia Mwilawa, mengi zaidi tutakuletea hapa hapa. Endelea kufuatilia IAA TV ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Tunazungumza na afisa habari wa klabu ya Mangush Coastal Union Wagosi wa Kaya, Bwana Abbas El Sabri. Habari yako?
Safi bwana, mambo lazima umalizie mwamba.
Mwamba. Sasa hivi unatononoka mashavu nini?
Arusha nzuri bwana, kusema kweli Arusha nzuri, hatukutegemea. Tumeshangaa ni kwa nini tumechelewa kuja hapa Arusha, lakini so far nadhani itabidi tuendelee kubaki sana Arusha. Kuna kila kitu kizuri ambacho tunatakiwa kama timu tukipate.
Tuanzie hapo, kwa nini mmechelewa kujua kwamba Arusha pengine ndio sehemu itakuwa sahihi kwenu tofauti na KMC? Kitu gani kimewahamisha KMC kuwaleta hapa Arusha?
Kusema kweli, sijui tulijisahau au ni nini, lakini sisi wenyewe tunajiuliza ni kwa nini tumechelewa kuja Arusha, kwa sababu kwanza mapokezi ambayo tumeyapata kutoka kwa uongozi wa serikali, ukiachana na uongozi wa serikali, lakini pia uongozi wa chama cha soka cha mkoa wa Arusha, wadau wa michezo, wana Arusha wenyewe, nadhani wamepokea kama timu ya moja kati ya wana kaskazini wenzao. Kwa hiyo ushirikiano ambao tumeupata umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko ambao tumeupata tukiwa Dar es Salaam. Ndio maana tunathubutu kusema kwamba Arusha imekuwa ni njema sana kwetu.
Mnaenda kwenye mechi kubwa, mechi dume dhidi ya Young Africans ambao wamekuwa na msimu mzuri tangu kuanza kwa ligi hata msimu uliopita. Mnakwenda kukutana nao, hali ya kikosi lakini pia maandalizi kwenu yamefikia wapi?
Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na maandalizi, na kubwa tumeipa hii mechi hadhi ya El Clasico, tumeita Super El Clasico ya Tanzania kwa sababu tunajua performance ya Yanga ilivyo kwa sasa, lakini pamoja na hiyo wametukuta wakati mzuri sana, wametukuta wakati ambao rhythm ya timu tayari imeshakaa sawa, momentum ya timu imeshakaa vizuri, ile mentality ya kiushindi kwa club yetu ama kwa timu yetu tayari nao imeshakaa sawa. Kwa hiyo ni wakati ambao tunaamini by anyhow utakuwa ni mchezo mzuri sana kwetu, mchezo mzuri sana kwetu kwa sababu ya kupata alama tatu kama ambavyo ndio matarajio makubwa sana ya kila mwanamangushi.
Mmemtambulisha kocha siku moja au mbili kuelekea game, lakini pia ni kocha ambaye ana uzoefu kwenye ligi na ni kocha ambaye aliwapa shida sana Yanga wakati yuko Ihefu. Tutarajie hicho kukiona kwa siku hizi zilizobakia akikiandaa kikosi kuelekea mechi yenyewe.
Yeah, mwalimu ndio yupo sasa hivi na timu na ndio anafanya maandalizi. Approach kubwa 100% ya huu mchezo utakuwa ni approach ya Mwalimu Juma Mwambusi, na yeye tunajua ni kiboko wa Young African. Ameshawapata akiwa na Ihefu, ameshawapata akiwa na Mbeya City. Kwa hiyo tunaamini atawapata tena akiwa na klabu yetu ya Coastal Union. Na ukiachana tu na yeye kujua namna gani ya kucheza na vilabu vikubwa hivi, lakini ni mwalimu ambaye zaidi, yani hii mechi inahitaji nini, anajua yeye inahitaji nini na anafanya kile ambacho mechi inahitaji, kwa sababu kwa maana ya kwamba ni mwalimu wa matokeo zaidi. Na sisi kwa sababu tumeanza ligi vibaya, kwa hiyo tunahitaji mwalimu wa sampuli yake aje atupe matokeo kila mechi kulingana na ukubwa wake. Yeah.
Kuna wachezaji ambao hatujawaona kwenye kikosi hiki ambacho kinafanya mazoezi, hatujamwona Lameck Lawi, hatujamwona Ley Matampi na nyota wengine. Pengine changamoto ni nini?
Lameck Lawi pamoja na Bakari Suleiman wako timu ya taifa kwenye majukumu ya timu ya taifa ambayo wameitwa hivi juzi, lakini Lengum Matampi ana udhuru kidogo, amepata matatizo ya kifamilia na yuko nchini Ufaransa kwa ajili ya kwenda kuweza kutazama familia yake, lakini sofa alipewa likizo ya wiki 2, muda wote anaweza akarudi akaendelea na majukumu ya wenzake. Haitushtui sana kuondoka kwake kwa sababu tuna magolikipa watatu, na bahati nzuri umeona goalkeeper nambari 3 alicheza mchezo uliopita na akapata clean sheet, amefanya vizuri zaidi. Tunaamini hata mchezo huu basi pia tunaweza tukatumia magolikipa wetu ambao wana uzoefu mzuri tu na wakatufanikishia kazi yetu.
Tenda amini ofa yoyote kwa wachezaji, maana kuelekea mechi hizi ndizo mechi ambazo tunaona wachezaji kama kujituma ni mara mbili yake.
Bonus yetu kila mechi ambayo huwa shinda.
Kila sare shinda sawa sawa tu, yaani bonus inatoka wakishinda ni hiyo, na bonus ambayo inatoka wakipata sare ni hiyo hiyo, kwa maana yuko tayari wao. Ni utaratibu wa kawaida tu sisi. Hata hii mechi ya Yanga utaratibu utakuwa ni ule ule tu. Kuna bonus ambayo inatoka kwa uongozi, alafu kuna bonus ambayo inatoka kwa wanachama, kwa maana ya wapenzi wetu huwa wao wenyewe wanajiorganize nao wana support timu yao kwa kutoa bonus kwa kila mchezo, sare ama ushindi.
Ni furaha yangu kubwa kuwa katika timu kongwe na nashukuru mapokezi mazuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ni ushirikiano tu. Nimeahidi kwamba nitajitahidi kujitolea kwa elimu yangu, ujuzi wangu, experience yangu kuhakikisha lile lengo ambalo wana Mangush wanalitarajia kutoka kwangu litimie, kwa sababu wapenzi wanaona kwamba kuna matumaini makubwa sana kama tukishikiana pamoja vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri na timu yetu ishike nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Uzuri ni kwamba timu ilikuwa na walimu, walikuwepo walimu wasaidizi walikuwepo na viongozi wengine walikuwepo. Kwa hiyo walifanya maandalizi, mimi nakuja kuendelea pale ambapo walikuwepo na kupeana mawazo tufanye mikakati gani sasa kuenenda na hii mechi. Mechi ya Yanga iko mbele yetu, tunajua ni mechi ngumu, tunacheza na mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo hilo nimelitambua na wachezaji wangu wako tayari, wamenihakikishia kwamba mwalimu, tutafanya kile ambacho kinawezekana kuhakikisha tunakukaribisha vizuri. Kila mtu katika maisha na malengo na mikakati yake, kwa sababu kama mimi mwalimu anatengaga muda wa kupumzika. Kwa hiyo toka mwaka jana 2023 mwezi wa 6 mpaka hiki kipindi hiki nilikuwa niko katika mapumziko, lakini sasa niko tayari nirudi na nguvu mpya. Kwa hiyo niko tayari kwa mapambano. Ni mchezo kama nilivyosema mwanzo, mchezo mgumu. Tunatoa heshima kwa mabingwa kwa sababu ukiangalia Yanga ina wachezaji mahiri, wachezaji wametoka mataifa mbalimbali, ni wachezaji ambao wanajituma na wana uwezo, lakini vijana wangu nao wanataka kuonesha kwamba ile sisi wana Coast, sisi wana Mangush, sisi wana Kimanumanu. Kwa hiyo ni kwamba kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba wachezaji wako tayari. Ya wachache watakosekana, lakini wengine wapo. Kwa hiyo kikosi kitakachokuwepo ndio kitakachowakilisha Coast. Ndio kwanza nimefika na viongozi wangu wako tayari kukaa. Sasa tumefika na majukumu yapo yaliyobanana sana, lakini tukipata nafasi tutakaa chini tuongee kabisa mikakati ambayo ya mbele yetu kuihakikisha kuiwezesha Coast kuwa katika ushindani zaidi. Uwanja ndio viwanja vyetu vivyo na wamejitahidi hata watu wa uwanja hapa kuweka vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani timu iko tayari kwa sababu ya mapambano ya Jumamosi. Hilo umenisaidia mwandishi kulizungumza, lakini nadhani ni kawaida kwamba mchezo wowote si mchezo mikubwa tu, kwa sababu mchezaji anatakiwa awe vizuri, awe comfortable kukabili mechi ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo mchezo wote tutaweka mkakati kutokana na mahitaji ya mchezo husika. Kitu kikubwa ni kwamba wao kama walivyoweka imani na mimi na wahakikisha kama kwa umoja wetu tunaweza tukafikia lile ambalo walitarajia.
Na sasa wanakwenda kukutana na Young Africans. Matarajio ya wana Coastal pia kuona wanawatungua tena. Kwanza, siri ya mafanikio ya kuvifunga hivi vilabu vikubwa na vigumu kufungika ni nini?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tulipofika salama Arusha, venye hii weather ilikuwa nzito kwetu, lakini sasa hivi tumekaa kama 2 weeks. Kwanza tunashukuru sana viongozi. Kwanza kupambana na Yanga, Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu na lazima tuende tukapate matokeo venye viongozi wetu wamesema, lakini tulivyosema mabeki pia wao wa Tanzania wakizubaa, mimi nitapata nafasi nitashoot kama venye ninavyoshoot game zingine za Simba, lakini mimi najua wana mabeki bora na tunatumaini tutapata matokeo inshallah Jumamosi. Mwalimu mpya amekuja venye amesema system yake ndio tumeanza kujaribu kutoka juzi, maana venye tutapowakaba Yanga na venye tutapotokea kwenye space zao Jumamosi. Ligi ya Tanzania ni ngumu, venye mara kwanza ilikuwa sijaizoea vizuri venye, lakini nimecheza game ya 4 ya 5 ndio nimeizoea, ndio polepole ndio tukaanza kupata hao mabao, lakini ligi ya Tanzania ni ngumu, ni bora kwenye nchi zote, iko namba 6.